Nikwambieni mahadithi hayo yamepenyezwa kwa sababu hadithi yenyewe inajieleza. Mbali ya hadithi yenyewe, ukija ukiangalia na hadithi nyingine na vitu vingine, basi ni moja kwa moja kwamba haya mahadithi hayana mpango, ni mahadithi yamewekwa kuwachakachua watu wengine, kuwapata na nafasi ya kuwaua kwa mkono mrefu, kwa sababu ikiwa wewe huwapati kuwaua, yoyote atakayekuwa kahifadhi na kuisikia hadithi hii anaweza kamuua hata ikawa yuko mbali gani. Ala kulli hal, kwa hivyo anasema maibadhi wao wanatoka huko kwenye makhawarij ambao Mtume sala sallam kabashiria kwamba hawa kama atawakuta basi yeye atawaua, bali kuna hadithi pia inasema wewe ukiwaua unaenda peponi, na wao ikitokezea wakakughilibu na kukishinda pia unakwenda peponi. Kwa maana hiyo wewe ukikutana na mtu kama huyu khawarij baina qausaini, mmoja wao ni ibadhi, wewe upambane naye tu, kakuua unaenda zako peponi, umemuua unaenda zako peponi. Naona tizama jamani, njama zisizoonekana za watu makhabithi na matapeli katika dini kama huyu Almani na wenzake wote kama hao kina Barhayani na wengineo wenye misimamo kama hiyo, na wanafanya takia kubwa ambayo siku zote utasikia takia ikitajwa takia wao wanaitupa kwa mashia tu, kumbe na wao wanazo takia, hawajapata tu nafasi. Leo hawajapata nafasi, kila kukicha azungumzwa Ibadhi, Ibadhi ambaye katulia shwari, anaenda na mambo yake, haji juu mpaka aone maji hapa, watu wamefurutu ada, kuna haja tena. Baada ya kunasihiwa na Waislamu kwamba hapa ni vyema mkazungumza, na ikiwa wewe huna nafasi basi mwambie fulani azungumze, na fulani ikiwa hana nafasi mwambie fulani azungumze. Mambo haya ni hatari. Hizo sisi ndio taratibu zetu bwana, wa ila sisi tunawaizingatia Waislamu wenzetu ni Waislamu na damu zao zinalindwa na mali zao zinalindwa. Hiyo ndiyo misimamo yetu, na ndio maana leo kila anayeisoma Ibadhi kwa karibu akaifahamu hawezi akawa na misimamo ya kitapeli kama ya viumbe hawa wa Kiwahabi ambao ni sawa sawa na saratani katika umma wa Kiislamu, waliyadhu billah. Naam, kwa hivyo baada kuharidh ala almuslimina ahli alhaqi walistiqama alibadhiya, katika kuchochea kuuliwa watu hawa, pia akawasingizia dhulman wa udwanan wa safahatan, kwa dhulma na kufanya uadui na kiujinga ujinga tu, kwamba hawa wana mambo. Katika mambo aliyoyataja kwamba hawa bwana wanakafirisha watu kwa kabair dhunub. Ikiwa wewe umefanya maasi makubwa hukutubia, basi wewe unageuka unakuwa ni kafir. Ndugu yangu Muislamu, nikwambie huyu tapeli aliyejiita Almani au Abul Mani sijui Walushoto, huu ni utapeli wa wazi kwetu sisi Ibadhi, hakuna hilo kat'an, moja kwa moja kwa mtu anatoka katika Uislamu, kalla wa hasha, sisi hilo hatulisemi wala haliko katika vitabu vyetu abadan thumma abadan, moja kwa moja. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, nikwambieni sisi ni madhehebu kasairil madhahibi lislamia, sisi ni madhehebu kama madhehebu mengine ya Kiislamu. Kwa hivyo hakuna sababu hata moja ya kuwa labda tufiche kile tunachokiamini. Tunachokiamini tunakisema, ukipende usikipende, ukikubali usikikubali. Hiyo ndiyo madhehebu yetu ilivyojengeka. Sasa hakuna haja kwamba wanaficha, kila wahasha. Ukisema suala ambalo sisi tunaliamini, takwambia hilo naam, tunalo. Labda niruke kidogo alafu nitarejea tena. Huyu huyu tapeli huyu kaja kasema, na hawa pia wanasema kwamba Allah haonekani, na sisi tukizungumza, yeye anasema msidhanie kwamba tunasema hivi hivi, tunasema kupitia vitabu vyao. Hili kalisema shekhe wao Ahmed bin al-Allama Sheikh al-Islam Ahmed bin Hamid al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah. Naam.
katika kitabu cha Al-Haq Al-Haqiqatu Damigha. Pia na kitabu chingine mimi nasema naongezea Al-Haqu Damigh. Pia na kitabu chingine kasema Burhani Al-Haq. Pia kasema kitabu chingine, yani kutub waraa kutub. Kwa hivyo sio masala ya kuficha. Nasema kama utafikiri yeye kavumbua, kawa ni mvumbuzi, kavumbua jambo jipya Waislamu walikuwa hawalijui na ilikuwa maibadhi wanalificha. Kwa hivyo nikakwambieni huyu kijana ni tapeli. Kwa hivyo naam, tunasema sisi ndio itikadi yetu. Na utapeli mwingine aliosema kwamba hilo suala limetajwa wazi wazi kwenye Qur'ani kwamba Allah anaonekana, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Subhanallah, bora mimi nikupe references za kurejea ambazo sio za kiibadhi, uende katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa, ikiwemo tafsir at-Tabari na tafsiri nyingine, uone khilafu zilizotajwa katika suala hilo, halafu useme kitu kiko waziwazi. Kauli kama hizi ziko mpaka ndani ya wapokezi wakubwa wa Sahihi al-Bukhari ambao sio maibadhi, kwamba Allah haonekani. Naona mambo hayo. Kwa hivyo sisi hatufichi tunachokiamini. Pindi hatujawekewa silaha shingoni tukaambiwa utauliwa hapa ikiwa hukusema hivi, hapo unaweza ukatumia kauli ukiona kuna haja ya kubakisha uhai wako, ukasema sisi hatusemi hivyo, au mimi siamini hivyo, japo ni ibadhi, lakini mimi sikubaliani nao na wenzangu. Hapa itakuwa illa man ukriha, isipokuwa yule ambaye kakirihishwa, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wake umejikita na imani anayoitikadia. Kwa hivyo hakuna tatizo. Kwa hivyo asikudanganyeni tapeli huyu wala mfano wa huyu. Kwa hivyo tunasema ndiyo, tunasema Allah haonekani kwa sababu Allah si kiumbe, kwa sababu Allah hana kiwiliwili kama wanavyoitikadi hawa mawahabi. Au amepindukia yeye kataka kujifurahisha, anasema hawa maibadhi tena, msije mkadhania kama ni hawa masufi. Masufi bado wao hawafananishwi kabisa na masufi wao. Hawa masufi ni kama sisi tunashirikiana nao katika itikadi ya kuonekana kwa Allah. Etapeli we, etapeli wa Lushoto, etapeli wa Lushoto, huoni hata haya, huoni hata vibaya? Basi mimi nikwambie, kama wewe ulishikilia Ustadhi Mwaipopo ende akasome na kumsimanga kwamba yeye hakuwa Muislamu kisha kaslimu, labda kapapia tu. Sasa wewe ambaye sijui khalfi yako, sijui background yako ulikuwa unatokea wapi, lakini tuchukulie pengine wewe toka umezaliwa kupitia mbavu za Kiislamu. Sasa ni nani ana afadhali, huyu ambaye katoka nje ya Uislamu akaingia katika Uislamu, lakini kuna mambo yakampita hakuyajua, na wewe ulioanzilia toka day one ni Muislamu mpaka umri ulionao leo ni Muislamu, na yakakupita mambo ya msingi na makubwa na ya waziwazi. Au ndio unafanya takia? Tuambie, manake huwa mnawatupia mashia peke yao kwamba wanatakia, kumbe na nyinyi madhehebu yenu mnatakia tena XXX unlimited large, yani extra large yenu haina mwisho, haina mwisho ya takia yenu, kwa sababu mambo yako wazi. Ibn Baz anasema hawa masufi ashaira Uislamu wao ni mukhtalafun fihi, kwa maana wako wanaosema kwamba hawa maashaira na masufi ndio wanaingia humo humo kwamba ni Waislamu, na wengine wanasema si Waislamu. Haya jamani, hayo mnayafahamu, lakini anayaficha haya huyu tapeli. Na ndio kasema huyu ima ni mtu dhahla al-ma'rifa au ni mudallis aswa anwa'i tadlis.
Anafanya tadlis, ghush, ghishi, ulaghai wa aina yake kubwa kabisa, mbaya wao. Ikiwa kuna sampuli za ulaghai, hii anayofanya yeye ni kubwa yao. Kwani anataka kutudanganya sisi mawqif ya maimamu wake wakubwa wa Kiwahabi kwamba ni kumkafirisha Abu Hanifa, na wakafika hadi wanamwita Abu Jifa, baba mzoga. Hayajulikani hayo, hayamo kwenye vitabu vyenu hayo. Ndio kasema tapeli. Msifanye haraka ndugu zangu Waislamu, mkaona labda nazungumza kighadhabu. Nazungumza kighadhabu kwa sababu maumivu yanayopatikana katika umma, hali tulionayo leo umma wa Kiislamu, udhaifu tulionao, watu wanauliwa kwa mamia, hakuna anayezungumza, na akizungumza azungumza kwa herufu ndogo, na akizungumza azungumza, hakuna kinachofanywa Uislamu pale Gaza, pale hakuna ibadhi, na ikiwa wako ni wachache. Jumhur ahli Gaza ni ahli sunna wal jamaa, lakini wewe mimi naumia mimi ibadhi, halafu wewe unajiita salafi, unajiita wahabi, unajiita nani, wewe ndio unafurahia. Wallahi ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha. Tukasema utapeli katika dini, utapeli hauko hivi hivi tu katika mali za watu, uko katika itikadi za watu. Watu wanatapeliwa katika itikadi zao, katika umoja wao. Haya, halafu akaja huyu bwana. Kwa hivyo nasema tu niashirie kiharaka haraka kwamba sisi hatufichi kitu katika tunachokiamini. Ikiwa hakuna dharura ya kufanya hivyo, hatufichi, kila wahasha. Naam. Sasa nitatumia neno ambalo pengine watu ndio wanafahamu zaidi. Naghma anayoitumia, mahadhi anayoitumia huyu bwa mdogo Abulmani wa Lushoto, tapeli wa Lushoto, ni naghma ala as-sahaba, kutumia wimbo wa masahaba. Gita lake akipiga la fitna, basi hutumia masahaba, kwa sababu bishakli am, kiujumla jamala, ukitaja masahaba ni watu wanaoheshimika, wakizungumzwa ghaliban wanazungumzwa sira zao, fiqh yao, ilmu yao, jihadi yao. Watu hata hawana habari yaliyopita kinyume na haya. Kwa hivyo bishaklin am wanazungumzwa kwa vizuri. Sasa yeye huja akaibua mambo, Vasco da Gama huyu, maana mambo yako, lakini yeye huja akasema kitu fulani kavumbua yeye, bahari fulani kavumbua yeye, kisiwa fulani kavumbua fulani, kitu gani kavumbua yeye. Kumbe vitu viko wenyewe wanavijua, lakini tu katika kuhakikisha anafanya tadlis, hujifanya kama ni mvumbuzi wa mambo. Kwa hivyo kaja akatumia mahadhi na wimbo wa masahaba, akasema hawa katika itikadi zao ni kuwatukana masahaba, lakini pia ni kumkafirisha Uthman. Sisi tunasema mil alfam, hadha buhtanun adhim, subhanaka allahumma hadha buhtanun adhim. Ya Rabbi, nasema huu umetakasika Mola wetu, huu ni uzushi tena ulio mkubwa sana. Lakini mimi nikwambie ni kitu, msihangaishwe. Maanake sasa sisi haya tunayazungumza kupitia vitabu vyao. Sasa mimi nikwambie kwa ufupi tu maanake haya mambo ukiyajua, basi badala ya kulia unaweza ukacheka. Kwa sababu saa nyingine mtu subhanallah anaweza akafikwa na msiba, katikati ya msiba ikatokezea mauqifu ibidi acheke, lakini pengine watu wakishangaa usema nacheka uchungu. Kwa hivyo mtu anafika hadi inabidi acheke uchungu. Nikwambieni suala la sahaba la sikuumisheni kichwa kabisa Kabisa. Wewe wasikilize tu, wasikiliza hawa wanaokuja wakazungumza, sijui watukana masahaba, sijui huyo dhehebu ile tukana sahaba, sijui ile hivi bla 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 bla. Wasikilizeni, halafu rejeeni kimya. Rejeeni kimya, sio kimya, nisikilizeni vizuri. Suala la masahaba, kwanza nikutajie itikadi kubwa, msingi mkubwa wa ahli sunna wal jamaa ambao na sisi huo tunao, ni sukut amma tashajara fihi as-sahaba, ni kunyamaza. Kwa lugha nyingine kali zaidi ya kufahamu ni kufyata mdomo katika yale mambo ambayo masahaba wamesusana, fitna za masahaba zilizotokezea. Sasa huja vifaranga, huja vyura, huja visakunde, vikajikinga, vikaona kwamba hii ni ngao madhubuti, kwamba sisi mawahabi hatutukani masahaba, kwetu sisi ahlu sunna wal jamaa hatutukani masahaba, wanaotukana masahaba ni Ibadhi. Sasa nikwambieni tu jamani, hata sisi itikadi hiyo, msingi huo tunao, kwamba sisi hatuzungumzi, na ndio maana hukuti Ibadhi hivi hivi tu basi. Hata ukimkuta Ibadhi anazungumza kuhusu fitani zilizotokezea kipindi cha masahaba, basi ishatokezea khalfia. Na sasa hivi kuna umuhimu, nasema hasa mimi nalingania hasa watu wazungumze ili li suala lifahamike, kwa sababu hawa maduati wanaoleta fitna kupitia suala hili wamekuwa wengi, wamekithiri kiasi ambacho hawajui nyimbo nyingine isipokuwa hiyo tu. Kwa hivyo na sisi tukinyamaza tutaingia pabaya. Naam.